Hii. Asante.
Karibu katika matangazo mubashara, matangazo ya moja kwa moja yakitokea katika dimba la Benjamin William Mkapa ambako kunapigwa mchezo wa kirafiki kati ya wekundu wa Msimbazi Simba wakiwakaribisha St George kutokea kule nchini Ethiopia. Mabingwa wa ligi ya Ethiopia wanakaribishwa katika ardhi ya nyumbani kwenye dimba la Benjamin William Mkapa ambako mchezo unaenda kuchezwa, mchezo wa kirafiki, wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanasherehekea siku ya utambulisho wa wachezaji, lakini pia benchi la ufundi na mashabiki wengi wa Simba ambao waliweza kujitokeza kwenye dimba hili la Benjamin William Mkapa. Basi ule muda wa kuweza kutabasamu, wa kuweza kuonesha furaha kwa wachezaji na kuona vikosi vipya, lakini pia sura mpya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, basi ndo huu. Na majukwaa mengi ya uwanja huu wa Benjamin William Mkapa yameweza kutawaliwa na rangi nyeupe, lakini rangi nyekundu nazo zimeweza kutawaliwa katika uwanja huu. Bila shaka ni kuashiria kwamba mahali hapa panataliwa na washabiki wekundu wa Msimbazi Simba ambao wameweza kujitokeza kuweza kushuhudia siku muhimu, siku ya Simba Day, na ule muda wa kuweza kushuhudia kikosi na wachezaji wapya ambao wameweza kusajiliwa kunako kikosi hicho. Basi wanaenda kupata burudani safi kabisa kunako katika mchezo huu wa leo, na hiki ndicho kikosi ambacho kinaenda kuanza katika mchezo huu wa leo, mchezo wa kirafiki dhidi ya St George ya huko nchini Misri. Nambari 1 golini namuona Aishi Salum Manula, golikipa ambaye amekuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuhakikisha kwamba lango la Simba linakuwa salama. Lakini pia nambari 2 namuona Shomari Kapombe, nambari 3 namuona Enoki Nonga Baka, nambari 4 namuona Joash Onyango, nambari 5 namuona Mohamed Hussein Zimbwe Jiara, nambari 5 namuona Victor Akpan, nambari 6 namuona mzee wa kazi Nungu Nungu Jonas Gerard Mkude, nambari 7 namuona Clatous Chota Chama, kipenzi cha wanasimba, nambari 9 namuona Sako, nambari 10 namuona Moses Phiri, lakini pia nambari 11 kule namuona Okra. Na hiki ndicho kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho leo hii kinaenda kuwapa burudani, kinaenda kuendeleza ile burudani ambayo ilikuwepo katika uwanja huu kutokea asubuhi kwenye kilele cha siku ya Simba Day. Na moja kwa moja utayapata matangazo haya mbashara kutokea uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Bila shaka pasipo na wasiwasi utaenjoy burudani swafi, na ninaye kuletea matangazo haya ya moja kwa moja kupitia channel hii ya Sanga TV, ni Sanga Official. Basi cha kuhakikisha kwamba una subscribe channel hii ili uweze kupata zile taarifa na habari zote za michezo, lakini pia matukio yote ambayo yanatokea katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Simba akiingia dimbani kuweza kumkaribisha St George katika mchezo wa kirafiki, mchezo wa kuweza kupima yaliyomo yamo. Tunaona mengi yameweza kujadiliwa, mengi yamezungumzwa kupitia mitandao ya kijamii, na leo hii basi pasipo na shaka wachezaji lakini pia mashabiki wanaenda kuonesha kile ambacho wanacho ili kuweza kupeperusha bendera ya Simba. Na moja kwa moja utayapata matangazo haya mbashara na matangazo ya moja kwa moja yakitokea katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na tupate matangazo kidogo kutoka studio, tukirejea tutaendelea kukupa mbilinge bilinge na habari zote za mchezo huu wa leo.